Kumarry mapema kwa mchezaji si mbaya, lakini mahali problem inakuja in, huyu mwenye una kumuoa atakuelewa the moment akisikia umeenda game mali fulani.
Mhm. Mhm.
Nikaona pia list kukakuwa, unajua hizi team za community zinakuwa na mambo mingi sana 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 kwa wakufunzi, so kidogo kuna kuwa na ma ups and down.
Aha. Mhm.
Venye ligi ilikuja kuisha, nikaanza kuona either pengine story ya watu kupigana vita na maneno, huyu anasema huyu anasema huyu anataka huyu coach, huyu anasema huyu anataka huyu coach. Nikaona sasa tayari nilikuja kuona there's something that was going on kwa management ya Kibra United. Sasa nikaona sasa singeweza kaa na tayari naona either pengine wakati mimi nafanya kazi yangu kuna wenye bado wako nyuma kwa board wanajaribu kunipiga vita kama coach.
Okay.
Na most of the time ile kitu mimi husemanga, the moment when you work with a community team ama a community club,
Mhm.
wewe ni ufanye kazi yako, kwa sababu mimi ile kitu nilikuwa nasema ni waache nifanye kazi yangu. Mimi ile kitu si hao wanataka tu results, kwa sababu most of the time unajua management ya hizi teams ile kitu mostly what they want ni results.
Mhm.
We shinda, utakuwa rafiki zao sana.
Mhm.
Lakini ile siku yenye itakuja tu kanini kidogo umekuja umepoteza, hapo ndo sasa kidogo tatizo cha nini nini inaanza sasa, malumbano, mbona iko hivi, mbona iko hivi.
Karibu eh, oh,
So mimi ni kutoka hapo nikakaa venye iliisha, nikakuja nikatulia.
oh. Wewe ndio ukaambia tu unataka kutoka.
Automatically kutoka ni mimi ndo nilimwambia nataka kutoka. Kwanza nadhani Gogo kwanza ndo mimi nikuje niseme nataka kutoka, ilikuwa challenge sana.
Okay.
So nili have kuandika barua, kuandikia manager barua, nikamwambia yenyewe mimi iko hivi hivi, mimi nimeamua nataka kutoka.
Aha. Aha.
Which kitu yenye inasema it's good the moment ukitaka kutoka club. Zingine watakuamilia, zingine watakwambia wewe kaa tu, lakini mtu anaweza kuambia tu kaa tu, lakini the same thing mwenye anakuambia kaa tu ndio anakupiga vita. So unamwambia tu wacha mimi niende.
Eh, kweli eh.
So Kibra United mimi nilitoka in a good way.
Mhm.
Nikasema at least acha mtu mwingine pia at least akuje ajaribu, but mimi nimejaribu venye mali naweza na nimeamua kutoka.
Mhm.
So kutoka hapo ikakuwa sasa ni I think ni last season.
Mhm.
Harakati tu niko nimetulia, sasa unajua venye nilikuja nikachana nao, ikakuwa sasa nimeingilia story ya academy kidogo, kujaribu ku encourage Alisa ama vijana ama kutunisha vijana kukuza talanta zingine.
Mhm. Za kesho.
Naam. So ikakuwa kutoka hapo venye nilikuja nikatulia Kibra United, kutoka Dimba Patriots wakanipigia simu.
Mm. Kwanza story fiti sana hiyo ya Dimba.
Naam.
Hiyo story ya Dimba hiyo nataka kuisikia sana. Lakini nasikia kweli kukuita walikuita.
Naam.
Lakini nasikia what they offered ilikuwa madharau.
Ilikuwa madharau sana.
Eh.
Kwa sababu one kenye nafanya niliitwa kwa sababu most of the time hii coaching waga mzuri sana, mimi husemaga ukifanya practical. Kwa sababu yes papers ziko, lakini hii ni kitu una need lazima uiapply pale watu waone uko aje.
Okay. Aha. Kweli kweli.
So venye hao walinikuta, tulizungumza na wao, nikaenda nikafanya kazi na wao kwa muda wa kitu kama miezi 2.
Mhm. Mhm.
Ujue ni kwa sababu ile for the love of football.
Mhm.
So umeenda pale, yes, ile kitu walikuwa wanafanya ni unajua ulipwi.
Mhm.
Ile kitu nilikuwa nafanya ni ile kujitolea, tunatoka hapa naenda na watrainisha
Walipa fare.
yeah, at least kenye walikuwa wanafanya ni walikuwa wanatuchukua na gari, kwa sababu ilikuwa naenda tu hapa Ngong Road, wananichukua hapo kwa sababu gari ilikuwa inatoa watu town, inakuja ikituchukua hapa at least kaenda mazoezi.
Okay. Ndago. Okay. Okay. Aha.
Haikuwa timu mbaya, ilikuwa timu poa sana kwa sababu wale wachezaji walikuwa wana cooperate sana.
Aha. Aha.
Kama at least wanafanyia wewe kama coach kazi inakuwa rahisi. So nikakuwa nimenina wao pale, nilikaa na kwambia miezi 2, ikafika mahali sasa wanataka kusafiri kuelekea, ilikuwa ni Bondo pre-season sasa.
Aha. Mhm. Pre-season. Mhm.
So nikaanza kuona unajua nina familia. So napiga hesabu na familia hapa, nimetoka hapa nimekuacha kwenda all the way kwenda Kisii kwa sababu ilikuwa at least pre-season ya trip, tunacheza friendly na timu za huko sasa.
Mhm. Mhm. Okay.
So ikakuwa ni hard, singeweza safiri.
Mhm.
By that time nikitoka hapa, technical director wetu alikuwa nani? Shaban.
Shaban eh.
Sasa mimi kwenda pale kwa mimi sasa nimeambiwa sasa mimi ndo kocha sasa.
Uh-huh.
Mimi ndo head coach. Kwenda pale nikasema most of the time mimi kama coach ama zile team nimekuwa head coach, Mi hupenda kukuza coach ule mwenye anakuja.
Mhm.
So nikiwa Kibra United tulikuwa na coach Udo, ndio assistant coach.
Aha.
I think yeye anafanya coach na kina na nani na Ray.
Ray. Mhm.
I think yeah, I think ni trainer hapo.
Aha.
So nikakuja nikamwambia ni aje, mimi nimetoka huko na kuna offer iko hapa, utafanyaje travel kunini?
Mm.
Mimi nikakuja, mimi venye niliambiwa mimi ni coach na najua it's the role of head coach kutafuta assistant coach.
Assistant coach.
So nikaona nimefanya kazi na Udo, amekuwa mchezaji wangu, amekuwa akichezea mpaka Future Stars, tukiwa na tournament na kukam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikasema mbona nichukue huyu kijana which makocha wengi wafanyi.
Mhm.
Mimi nakuza, unaona huyu yuko capable ya kuwa coach.
Mhm.
Nikijaribu kurudisha nyuma nikiwa gogo, nikakuja nikaona Wilba alikuwa mchezaji wangu Wilba.
Okay. Ah,
Nikakuja nikaona nikamwambia hapana mzee, age imeenda.
okay.
Yeye pia uzuri akuja akaniambia coach, mimi nataka kulearn kuwa coach.
Mm. Mhm.
Nikakuja nikasema mbona nisichukue coach Wilba tufanye naye kazi hapa.
Oh, wewe ndio umenachapia Wilba.
Yeye
Okay.
so Wilba nikakuja nikamkuza hapo, akaniambia yeye pia ako ready kulearn. Nikamwambia ni sawa, kama unataka kulearn ni sawa, mimi niko ready nda kusaidia. Nika make sure nimekumsaidia na akakuwa assistant wangu nikiwa gogo.
Mhm.
Nikakuja tukakuja with time sasa ndio kuja kwenda sasa, nikaenda Kibra.
Ukaenda Kibra. Mhm.
Kwenda Kibra nikakuja nikachukua Udo sasa. By the time coach Siche venye alikuja Kagura, nikachukua sasa Udo akakuja kuwa kama assistant wangu sasa pale.
Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Tukafanya kazi naye, tukafanya kazi naye. Wakati nilipotoka
Mm.
nikakuja kwenda sasa kwenda Dimba. Wakati nilipatiwa go ahead kuwa mimi ndo head coach, nikasema siwezi fanya kazi peke yangu, lazima nikuwe na assistant.
Hey, aha. Assistant nini, eh.
So kenye ilikuja kwa akili yangu ni Udo.
Au kijana wako.
Naam, nikasema ai, huyu ni kijana wangu, acha ning'ang'ane nione venye naweza fanya. Si mimi naye nikampigia simu, tukazungumza, tukakutana, tukajaribu kuelewana, nikamwambia kwa hivi na hivi.
Mhm.
Ilikuwa on a Sunday.
Mhm.
On Monday tumeenda mlima.
Mhm.
On Tuesday nikamwambia ni aje, we kuja hiyo on Monday tujaribu kuzungumza na ofisi, at least nikujaribu kuintroduce kwenda pale.
Mhm.
Sasa hiyo si tumetrain na yeye, ikakuwa ni hard sana kwangu mimi kujaribu kuangalia hiyo watu wanafaa kwenda pre-season, jamii pia iko hapa, niko na sasa siwezi make kuenda naye, kazi pia ndio hiyo. Sasa nikamwambia
Huko unaweza make kuenda kwa sababu ya maslahi ya wako wanatoa doa ama ilikuwa
singeweza kuenda kwa sababu maslahi ya do ikukua, kwa sababu nilijaribu kuangalia yes na kuenda na acha jamii
kocha ulijitolea miezi 2 bure bure tu.
2 months bure, hakuna ati sijui tumeongea story ya hela, amna. Ile kitu walikuwa wanafanya tu ni ile hiyo story ya gari ilikuwa, so ilikuwa tu mimi nitoke Jamu niende Ngong Road niwapate hapo, sisi tuende.
Aha. Mhm.
So ikakuwa mimi najitolelea tu, naenda natrainisha mavijana venye nilikuwa nasema hapo awali, walikuwa cooperating sana, walikuwa yani wana cooperate sana, kwa sababu kuna players kama kuna Muki wenye walikuwa pale, kuna wachezaji walikuwa wananijua.
Mhm.
Sasa chairman ndiye hakuwa ananijua, mwenye alikuwa ananijua ni Shaban na Chea.
Mhm. Oh, na nini?
Walikuwa ndio walikuwa okay, na Shaban ndiye alikuwa anajua vizuri sana. Chea hakuwa ananijua, yeye alikuwa anasikia tu kuna coach mwenye anaku. So unajua sasa chairman ikakuwa amesikia kuna coach anakuja.
Mhm.
Sasa unajua sasa lazima mimi niende akuje angalie aone at least what I'm doing.
Mhm.
So hiyo siku akakuja, alibambika na job yenye alikuwa anafanya, kwa sababu wachezaji by the way walifurahia sana kulingana venye nilikuwa kuwa handle hizo siku hizo days kabla zikuje, ndio hata wakuje wapige gogo, wakuje wapige Kibra United.
Yeah. Okay. Mhm. Mhm. Aha.
By that time nilikuwa nawatrainisha
Oh, bado hiyo ni time bado unatrain, unafanya tu kazi ya kujitolea tu.
ile tu yenye mimi ya kujitolea tu nikuje niwatrainishe mimi niende zangu.
Aha. Aha.
So ikakuwa sasa wameenda pre-season, ni pre-season wakarudi.
Aha.
So wakati walienda wakarudi, ikakuwa sasa ni wakaona ai coach hakumake.
Aha.
Nikamwambia sasa huwa assistant coach wangu coach Udo, nikamwambia wewe kitu tutafanya, wewe enda na team, wewe enda na team.
Aha. Aha.
Na unajua pia sasa alikuwa sasa unajua technical director yuko hapo, so most of the time unapata sasa yeye pia alikuwa anajaribu kusaidia Udo about pengine historia ya kuplan ya team, ya training pia kidogo Shaban sasa.
Mhm. Mhm. Aha.
So mimi nikakaa, wakuja wakanipigia simu wakaniambia ni aje, Coach, nataka tuje tuzungumze sasa.
Aha. Aha.
So unajua ligi inaenda kuanza. So wameniambia sasa the only thing ni mimi wakati walienda trip wakaniambia tutaanza kuzungumza the moment ligi ikianza about story ya payment nini.
Okay. Aha. Aha.
Wakaenda mimi kurudi the hub Karen pale. Liana tu about sasa contract, story ya hela.
Ah. Aha.
So ile hela kidogo alikuwa anataka kunipa, tuliongea pale na ilikuwa kwa muda sasa kenye walikuwa wanataka kunipatia, nikamwambia kama hiyo ndio pesa yenye mnataka kuniwekea kwa meza, hiyo siwezi.
Mm. Okay.
So mimi kuambia ile figure yenye niliwaambia ya ile ambayo nataka, hapo sasa ndo kidogo kizungumkuti kakuja sasa.
Mhm. Mhm.
Hao wakaona coach bana, we bei kali sana bana, we kidogo hatuwezi afford hiyo pesa.
Mhm.
Na
Lakini pia ile walikuwa wanatoa pia nasikia ilikuwa
ilikuwa duni bana ndugu wangu. Unajua ile kitu yenye
ilikuwa nasikia ilikuwa ya mtu wako internship.
ile hata sijui bana, ile hata nadhani pengine ni mtu mwenye ajui nini anataka. So anaona tu acha tu nichukue tu hii ile tu tumbo tu.
Ehe.
Lakini mimi najaribu kuangalia, unajua kuwa coach ama coaching is very expensive.
Very true.
Ndio ukuje ufanye hizi coaching course una need kulipa.
Mm. Eh.
So kidogo unapata kama pengine kupata tu D, which ni basic, lazima uko na 5,000.
Mm. Niyo eh eh
Ukuja uangalie upate pengine hata isi unarudishwa kitu kama 60,000.
eh.
Hii 60,000 ni ile pesa yenye unafaa kutuma kwa account ya course.
Mhm.
Hujahesabu hapo lunch pengine, hujahesabu pengine fare yenye itakuwa inakupeleka kila wakati. Unaona?
Kweli kweli.
Hapo ndo mali challenge ina come in.
Mm.
So ile pesa wakijaribu kuja kuniambia hii ndo pesa yenye nakupatia, naangalia hii pesa yenyewe hata haiwezi lipa course ya training ya coaching.
Mm. Mm. Mhm.
Mbona mimi nichukue hiyo? So tukakaa hapo, lakini kumaliza yenye tulia kumaliza ikakuwa ni asingeweza chukua ile hela ambao walinipatia. So ikakuwa tungeweza elewana, wakaniambia ile kitu tutafanya, we sasa fanya hivi coach, we enda ukae chini ufikirie then utujibu. Mimi sasa nikasema, nikaona sasa hii yenyewe automatically kama hapa hii pesa ni duni, mimi siwezi, okay, siwezi enda nikafikiria, tayari nimeshafikiria hapa haiwezekani.
Ushafikiria.
So wao tukimaliza walisema tu enda ukae chini ufikirie, ukifikiria kuchange mind yako tuambie.
Eh.
Lakini for the time being kama huwezi, then acha hiyo pesa yenye ulikuwa unataka, wacha tupande, alafu tutakufanya nini?
Takushtua.
Tutakushtua. So hapo ndo ikakuwa sasa ni hard, nikaona sasa hii mbona tusumbuane.
Okay. Okay.
Na nikasema tu acha tu mimi nirudi mali niko kwa academy.
Coach, nasikia pia akademi yako pia penye unafanya kazi pia ni mahali pazuri pia ndio utoke pia kidogo nasikia lazima mtu ajikaze vizuri.
Ah, si hiyo ya lazima mtu ajikaze vizuri, siwezi kudanganya.
Eh, nasikia uko na International Academy au vipi?
It's a international academy, ni academy nzuri Wadi Degla. Hapo at least ndo mali niko na
Mhm. Mhm. Wadi Degla ni ya Egypt ama ni ya Egypt ama?
ni ya Misri. Wadi Degla unajua ni ya Egypt.
Eh.
At least nadhani ni Egypt wamekuja ni mtu amekuja kuinvest hapa Kenya.
Eh. Aha. Mhm.
Si unajua kuna team inacheza ligi kule.
Eh, eh, eh.
So ni mtu amekuja kuinvest hapa, which ni academy, it's a good academy kwa sababu ukijaribu kuangalia kuna it's a sports club which ina entail sports tofauti akina tennis, squash, football, swimming, tennis, yani kuna nini mingi sana.
Mhm. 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 Mhm.
So huko ndo mahali naweza sema na kujificha kwa sababu mi napenda kuwa na watoi, mi huwanga flexible coach.
Mhm. Mhm.
I'm a flexible coach which I can work with any age group.
Okay. Aha.
So nikaona tunajaribu kuvutana kila wakati, wacha mi ning'ang'ane kutrainisha vijana na hiyo age, kuna hiyo under 17 yao.
Mhm. Okay.
So hiyo under 17 yao at least sahii ndio najaribu kuwanoa.
Oh, mko na under 17 Wadi Degla.
Tuko na mpaka under 17. Unajua imeanza kuanzia 4 years mpaka 17 years.
Oh, okay. So sasa uko under 17.
So hiyo under 17 na deal na kuanzia hao wadogo pia 17 ndio si umaliza na wao.
Okay.
So ni kujaribu kuangalia most of the time ile knowledge yenye niko nayo na kukuzama vijana wadogo ndio kitu yenye sana niko nayo na ina entail na wao sana.
Aha.
So at the moment venye nilitoka huko Dimba walikata ofa yangu nikasema acha nikwame hapa.
Okay.
Lakini ndio mtu anitoe hapo. Okay, lazima uko ready tu kuspend. Kwa sababu kenye mimi najua ni mi kama coach nimekuwa kwa industry ya coach team nacheza ligi kwa muda mrefu sana.
Eh, hiyo ni ukweli. Mhm.
Pressure iko.
Sana.
Na mwalimu husema kama niliepuka ile pressure ya Gogo na Kibra United, hakuna mali yenye mimi siwezi nini pressure.
Eh. Mhm.
Pressure tu inalingana venye wewe coach unavyokuichukua kama mkufunzi na kulingana venye wewe unavyojipanga kama coach.
Mhm.
Kitu yenye sisi huharibu kwa hizi timu zetu sana sana ni wewe coach kukubali kupangwa, kwa sababu tatizo kubwa inakuwa ni chairman anataka kukupanga, akishakuja akupange, wewe pia uingie kwa hiyo mpango.
Mhm. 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 Mhm.
Ukishapoteza yeye atakuhepa, wewe utabaki umfanya nini? Mbona tuna perform vibaya?
Vibaya, okay.
So ni naweza sema tu sasa hii at least hapo mahali ndio mahali nime kujificha.
Mhm.
Napenda kudeal na naweza sema napenda kudeal na mayouth. So other than Wadidegla, mimi hufanya pia private coaching ya individual player 1v1, one against one.
Okay. Mhm. Mhm.
So manake ni sasa naweza sema mimi huwaga private coach pia.
Mhm.
So kama kuna mchezaji mwenye kuna weakness mali fulani, either pengine defending wise hayuko poa, ama pengine attacking, ama pengine ball control, ama pengine how to learn formation tactically kidogo pia kama coach lazima uko poa.
Okay. Mhm. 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 Yeah, sure.
So hiyo ndio kitu mimi hufanya sahi at the moment.
Uh-huh.
Naam.
Oh, nice, nice, nice.
Naam.
Coach,
Yes.
one of the your star ni Marcelo.
Yes.
Wakati alisign Gor, how did you feel mara ya kwanza?
Naam.
Nasikia wewe ndio ulimsindikiza. Wewe ndio ulimsindikiza akienda kusign.
Naam.
Yeah, wewe ndio ulimsindikiza.
Yes, hapo hey, it was good.
How was it like? Mm.
It was a very good one kwa sababu naweza sema most of the time I appreciate sana Rachiel, chairman wa Gor Mahia, is a very good guy, kwa sababu nakumbuka tulitoka hapa,
Mhm. Mhm. Mhm.
tukaenda, by that time ilikuwa mimi, Mioti, Marcelo, tukaenda all the way mpaka kwa Rachiel na alitu host kwa boma yake kwake kwa nyumba.
Mm. Kwake kwa nyumba.
Is a very good guy, by the way. I really appreciate him kwa sababu the moment tulienda huko, venye tulikaribishwa, yani ule ndo mtu anasema ule ndo chairman.
Mhm. Mhm.
He's a very good chairman, well to host, nasema ilikuwa Naam.
Nakubali ukisema ni msee mpoa. Nishaimhost pia na but when nikiwa kwa radio.
Naam.
Nikamhost na he is a cool guy vile niliona.
Naam.
But sasa hii tu kidogo tuendelee hapo kwa sababu sasa hii unajua watu wamebadilisha tangu wakuja aseme mambo fulani fulani hivi.
Naam.
Watu wameanza
Kumkashifu.
Si ndio?
So by that time nasema ali have kutu welcome vipoa sana.
Eh, eh. Mhm.
Kwa sababu I think by that time Marcelo ndiye alikuwa amemaliza shule.
Mhm.
Kukawa na challenge kwa sababu timu mingi sana at least zilikuwa zinamtaka in the likes of Mathare United, but ile kitu nilifurahia sana,
Yeah. Mm.
Marcelo alikuwa, naweza sema Titi alikuwa amenitambua sana kama coach wake, kwa sababu anajua akizungumza mpaka sasa ananitambua.
Mhm. Bado nakutambua hivyo mpaka sasa hii? Mhm. Mhm.
Ni vile sasa yeye unajua hapendi kuzungumza sana, yeye unajua ni mtu mcool, so most of the time yeye wakati ameamua kunyamaza, but ndio hiyo story kuja, alijaribu kusema coach pia at least it's good coach pia ajue nini inaendelea.
Okay. Mhm.
So that's why I was taken from kutoka huku tukaenda all the way mpaka huko.
Okay, good. Mhm.
Tukakaa tukaa kuongea, tulizungumza kwa sababu by that time nani akitu host, Rachel akitu host kule kwake, tulikuja tukalala for kitu kama like tulala leo, the next day kuna tournament ilikuwa mahali, akatuambia, "Coach bana, tutoke at least tuende tukaone tournament mahali fulani."
Mhm. Mhm. Mhm.
So Rachel sasa yeye mwenyewe, tukaingia kwa gari, mimi, yeye, Marcelo, tukaenda all the way mpaka mahali tona ilikuwa kuna tournament ilikuwa, I think alikuwa alikuwa huko, so tukaenda huko.
Nani Rachier? Aha, aha. Okay. Ilikuwa huku Nairobi?
Ah, ilikuwa I think ni side ya mahali ana stay tu huko home kwake sasa nyumbani Ocha ushago.
Eh? Oh, Ushago. Aha.
Tukaenda pale, tona ikachezeka, tona ikaisha, tukatulia, karudi.
Uh, aha.
So venye tulirudi ikabidi sasa, unajua pia by that time nilikuwa nimeacha jamii huko, so ikakuwa ni sasa singeweza kaa kule kwa muda mrefu.
Mm. Mhm.
So tukakaa huko I think siku kaa 2, ndio nikatoka nikakurudi.
Mhm.
By that time ndio Marcelo akaenda Gor Mahia sasa, ndio akasainiwa.
Oh, ndio akamsign. Na pia nasikia alisainiwa na do vizuri, eh?
Ah, okay, alisainiwa na do poa. Siwezi sema ati ni do mbaya sana.
Eh. Eh, eh, kwa sababu hiyo time Gor pia ilikuwa iko fiti.
Siwezi sema ni do mbaya, it was a very good one. Ilikuwa iko fiti. By that time nayo ilikuwa iko poa sana.
Aha. Mhm. Mhm.
So ikabidi asainiwe, ndiye akaenda pale.
Mhm.
So kwa hata pale most of the time ikakuwa tunazungumza, umwambie unaendeleaje.
Mhm.
So at least like a father figure, so you just need to kumwambia, "Hey, iko aje, najua iko hivi."
Yeah.
Most of the time nimekuwa nikimuongelesha sana kwa sababu unajua I think nasema alicheza league na alikuwa young by that time.
Kweli. Uh-huh. Very.
The only thing to at least ni ile energy, very hardworking na bidii.
Uh-huh. Na bidii. Yeah.
Kwa sababu bila bidii najua unaweza, challenges ziko, usione hauwezi, kwa sababu unafika mahali unajua age pale kwanza Alisa alikuwa mdogo na najua Liz akiwa pia pale walikuwa na encourage sana
Uh-huh. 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 Yeah. Yeah, kweli. Mm.
au Alisa wale masenior players walikuwa wanajaribu, kwa sababu uzuri yake yeye alikuwa na prove kwa kiwanja, and he was very hardworking, so naam, yes,
Ma senior players. Ah, yeah, kweli. Sure. Yeah. Coach, Valentine imekuwa juzi.
naam. Aha.
Valentine imekuwa juzi. Na bali na hiyo Valentine, mi kwa mtandao na kuona kidogo, apart from coaching kidogo pia hapa kwa LOV ya huko vibaya.
Naam. Naam. Ah, naam kabisa.
Huko vibaya.
Naam.
Niambie, unapenda familia yako kiasi gani?
Ah, ni first of all I like my family.
So much, ndio nataka kujua.
Yes.
Ehe.
I'm a father of two and I have a very lovely wife called Quinta Akinyi, which tumetoka mbali.
Yeah. Ehe. Ehe.
By time nikikulaga $50 ilikuwa ni 50 bob.
Okay.
At least yeye ndiye amenivumilianga sana mpaka saa hii, na nasema na appreciate sana familia yangu, it comes first kwa sababu yeye kusimama na mimi the moment nikiwa coach.
Ehe. Mhm. Mhm.
Unajua saa zingine nikwambia hii kazi ya coaching huwaga very stressful. Saa zingine umetoka game una need yani kuvumilia, una need yani mtu mwenye anaweza at least anaweza simama na wewe, kwa sababu saa zingine, and I appreciate Matano.
Mhm. Mhm. Sure.
Matano most of the time yeye ndio coach mwenye naonanga pia anataja bibi yake sana kwa hiyo nini, kwa sababu enyewe coach, unajua umetoka, umechoka, umepoteza, umekuja, umeenda home tena.
Uh-huh. Eh. Uh, uh-huh.
Ukienda home unajua nani yule mtu mwenye anaweza ku cool down. Unajua umetoka huko kelele, performance imekuwa poa, mwenye anasimama na wewe at least ni wife wako akwambia iko hivi hivi na hivi.
Yeah, yeah. Mhm.
So mi napenda wife wangu, niko na wife na watoto wawili, wote ni madem.
Mhm.
Most of the time husemanga Chantel na Shaniz,
Uh-huh.
Chepu na Chero, hao madem wawili, which hao ndo wanafanya najipush mpaka saa hii.
Okay. Mhm.
The moment unajua ukiwa na family, some times wanafanya lazima utoke, unapiga hesabu bana, unafaa ulipe school fees, unafaa ununue dress, unafaa ufanye hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hao ndo wanakupush ufanye. First of all wanafanya pia ukuwe discipline when you're outside.
Mhm.
Ukiwa pia kwa nyumba pia lazima ukuwe very disciplined, kwa sababu unajua you have like kids, they are watching you.
Mhm. Yeah.
So mi nawapenda, okay, wana come first kabla kitu ingine yoyote.
Sure.
Na pia hao pia ndo the moment nikiwaona, hata when I'm stressed up, nimeenda game tumefungwa, nikikuja at least au pia at least wanajua at least na kenye kitu ya maana ni at least pia watu wangu wanajua story ya ball.
Mhm. Mm.
Anasema, "Hey, daddy, huyu ni goalkeeper, huyu ni referee," na unajua ni madem.
Okay. Aha, wanaelewa.
So at least ile kitu inanibamba ni wanaelewa, but at least ile kitu wanafanya sahii ni wanapenda tennis, so siwezi wanini story ya football sahii.
Aha. Oh, uwezi wa kweli.
Hao ni nywele ya moa, daddy yao ni coach wa ball, lakini sasa hao wenyewe kidogo wanafanya sport tofauti, which they come first, my family.
Oh. Mm. Mhm. Kweli. Ah, kweli.
Naam,
Kwa sababu nimekuwa nikiona sana na mi hupenda naangalia.
naam,
Siku ya Valentine niliona umepost mama nini.
naam.
Eh, caption ulikuwa umeandikaje?
Yeye anakuja.
Caption, ulikuwa umeandika caption? Wewe ulikuwa umeandika mapenzi something. Kuna caption hivi. Sikumbuki lakini ya nikuulize ehe, Valentine locks.
Valentine locked. Kwa Valentine locked. At least alikuwa okay, nasema other than for me,
Eh. Mhm.
unajua kabla maua ikuje, there's someone who comes first.
Mhm.
Wachana hiyo maua, ule mwenye unampelea hiyo maua ndiye anakuja kabla maua, na watu wanaichukulia tofauti.
Okay. Okay. Mm. Okay, sure.
That's why I just had to be, anaweza sema that's the first nini nikiave kumweka hapo, nikiave kumweka hapo mama, sasa mama watoto, nikiave kumweka pale, and I had a reason, kwa sababu kama ni kumpost ningempost hizi siku zingine, so I had kutulia ningoje tarehe 14 niseme, ah, wacha pia hawa watu wajue, kwa sababu most of the time, okay, mi hupenda kucheza chini.
Okay. Aha. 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 Yeah, sure, sure. Aha. Aha. Mhm.
Mi hupenda kucheza chini. Yes, I love my family, but I don't like kuwa exposed.
Oh, yeah, sure.
Hiyo ndo waga challenge yenye waga. Yes, pia nimekuwa na challenge na wife kwa sababu anataka eka watoi pale, but sasa mimi huishi life ingine yenye sitaki ku expose.
Kwa sababu oh, naonanga ni poa pia in another way, we ni coach, unajua una coach Kibra hapo hivyo, alafu upost mama mfano, unajua choki, wanasema bwanako anatufua, anafanyaga tuna lose.
Nataka naam. Naam. Yeah. Thank you very much. Sasa unaona hiyo ndio kitu most of the time sasa sitaki kuiexpose.
Yeah, sure.
So mi huchezaga chini. Naam.
Coach, kwa maplayer, kwa wachezaji wa sahii, do you encourage them to marry wakiwa mapema hivi at the peak of their career, wakianza career yao, ama unaonaje kwa mchezaji anafaa kuwaje?
Yes. Naam. Okay, anafaa kujipatia time. Like I don't encourage like wachezaji wa marry mapema.
Okay.
Kwa sababu the moment hata mimi, okay, najaribu kwa nini nasema hivyo? By the time when I married, I was still playing.
Okay.
The only thing is we were not staying together.
Okay.
Yeye alikuwa anakaa kwao, mimi nilikuwa nakaa kwangu. So ikakuwa ni kwa nini nasisitiza hivyo? Kwa sababu unajua the moment ukiwa na mama lazima ukuwe discipline, kwa sababu unajua kwa hapo lazima ufanye vitu.
Okay.
Unaweza misbehave, tunacheza game kesho.
Oh.
Tulikuwa like for me and her tulikuwa na kitu inaitwa duty roster.
Okay.
Duty roster, it's all about what we do
Yeah, I understand.
kwa hiyo area ingine.
I understand.
So unajua niko na game nafaa kwenda kukimbia na ni lazima nijaribu kupumzika, yeye hataki. So kumarry mapema kwa mchezaji si mbaya, lakini mahali problem inakuja in, huyu mwenye una kumuoa atakuelewa the moment akisikia umeenda game mali fulani.
Okay.
Mi ninaenda game Kisumu, for example, nimetoka Kisumu naenda game Coast kila weekend, siko pengine area, na wengi wakiwa mapema, first of all madam anaweza fanya uache ball the moment when you marry mapema. Kwa sababu ya nini? For example, umeoa, unajua lazima huyu anahitaji nguo, anahitaji vitu, anahitaji makeup, kama ni wa makeup anahitaji vitu two three things. Wewe unapatiwa 200 pengine fare, ama unapatiwa $200, which hiyo inakuwa dollars the moment nikisafiri nje, lakini ikiwa Kenya hii dollars ni 200 bob.
$200.
Hii 200 bob unataka ununue pengine lunch, umnunulie pengine supper, pengine anataka pengine nguo, dress, anataka viatu, utafanya nini? So the moment when you marry early inakuwa sasa ni expense ingine tena, which sitaki ku mtu at least aharakishe.
Okay.
Wewe kuwa tu mpole, you can have girlfriend, you can even date, kwa sababu in each and everything that you do, ndo nikuje tuoane, lazima ndo date ilikuja, lazima tujaribu to date, tuanze hii kudate ni tujuane watu wako aje.
Okay. Tujue. Oh.
But I don't encourage kwa sababu inafanya wachezaji wengi pia wanaacha ball.
Sure.
Mtu anaacha ball, si eti anaacha ball kwa kupenda kwake, majukumu ndio hii imeafukama.
Okay.
So na pia huwezi kaa na madam and yet anaona, ah, Michi girlfriend wake naona at least anavaa poa na anacheza ball. So mbona nyinyi mnacheza na yeye na yeye havai poa, lakini there's something behind yenye at least anafaa kujua.
Yeah, sure.
So I don't encourage at least kuwa mapema.
Okay.
Naam.
Coach, tunakushukuru sana mzee kwa time yako.
Yes.
Tumebonga sana na tutasema big up sana.
Naam.
Ya mi bado natamani kukuona kwa touchline. Wewe sasa hivi unajua uko ubabini kidogo, hatupatani mzee, uko mbali huko. Job yako iko Thika ama ni wapi?
Utani iko ni Kiambu.
Kiambu.
Ni Kiambu, iko just Kiambu Road.
Sasa mimi nimekuwa Nairobi hapa.
Naam.
But siku moja nitakutembelea. But shukran sana.
Naam.
Shukran for your time.
Yes.
Na kitu tu ya mwisho ningetaka uongee na the upcoming players.
Yes.
What should they do?
Okay. So I think for me, what I can say to the upcoming players, the most important thing is we have three things. One is for you, you must have fun on what you do. Two, hard work. You must work hard, because without working hard, it's very hard for you at least to go places.
Okay.
Lastly, it's all about discipline.
Okay.
Discipline, it means you need to have discipline in and off the pitch. What you do outside the pitch matters a lot, because most of the time you may think that either guys are just watching you to know there's some guys or there's some people watching at you.
So just commit yourself and work hard and put God first. That's the only thing at least you can achieve to go places and avoid many things.
Au sio?
They say by the time si tukicheza ball tuko nasema, wanasema ule ni fala. But what I came to notice, mafala wanaishi sana kushinda wale watu wenye wajifanya hao ni wajanja. So just be yourself, appreciate what you have. Because you cannot live the way Coach Kip is. Just live your life and everything is going to be okay.
Au sio?
Naam.
I say big up sana. Director wangu anaitwa Jemo. Tupatane kwa the next video.